Kama upo single na ni kijana wa kiume, kuna mambo fulani natamani nikushauri ya kuyazingatia kabla hajaja msaidizi kwenye maisha yako. Cha kwanza unabidi ugundue ya kwamba lengo la Mungu kuleta ndoa sio kuwaburudisha wanadamu. Hakuleta ndoa kwa ajili ya tamaa za wanadamu. Mungu akasema na si vema huyu mtu awe peke yake, tumfanye msaidizi wa kufanana naye. Amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Mpaka Mungu anaamua kumfanyia msaidizi huyo mtu wa kufanana naye, manake kuna personality ambayo Mungu alikuwa amemuumbia huyo mtu iliyokuwa inadai kuwa na mtu wa kufanana naye. Naomba nizisome hizo personality tatu ambazo zitakusaidia wewe kijana mwenzangu kuziangalia hizo personality, ili hata kama mtu akija kwenye maisha yako, unapokuwa unamuombea, huwe unamuombea unajua unamuombea nini. Maana issue ya mahusiano tumekuwa tukidanganyana sana muda mrefu kwamba nenda kaangalie kama ni yeye, kaombe kama ni yeye. Hata mtu ajui anaomba nini. Mimi naomba nimsome Adam kabla hajaoa alikuwaje. Adam kabla hajaoa alikuwaje? Naomba nimsome Adam kwenye Mwanzo 2 hapa. Mwanzo 2 mstari wa kuanzia 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani ya huyo mtu aliyemfanya. Cha kwanza Mungu alimuumba, alimtengeneza huyu mtu. Alipomtengeneza huyu mtu akamchukua akamweka Eden. Ukiangalia kiundani Eden yamkini ni eneo katika Mwanzo, yes. Yamkini ni eneo katika Mwanzo. Lakini Eden ni lugha ya picha inayowakilisha presence. Mwalimu mmoja wa masuala ya Kingdom Culture anaitwa Dr. Myles Munroe aliwahi kuzungumza Eden ni mazingira fulani yenye uwepo wa Mungu. Ni mazingira fulani yenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana ilikuwa ni kama ikulu pale. Yaani ilikuwa ni kama ikulu, kama center ya Adam kucommunion na Mungu. Kwa kitu cha kwanza ambacho nikajifunza ni kwamba kabla Mungu hajampa Adamu msaidizi, cha kwanza alimtengenezea Adamu presence, alimtengenezea Adamu fellowship na yeye. Manake Adamu alianza kukaa katika mazingira ya uwepo wa Mungu. Na ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba muda wa jua kupunga, Mungu alikuwa ana kawaida ya kuwatembelea na kuwaona. Lengo la kuwa na kawaida ya kuwatembelea na kuwaona ni kwa ajili ya kujadili mambo ya namna ya kuendesha ulimwenguni, kwa sababu mwanadamu hakuja duniani bila kusudi. Kilichomleta mwanadamu ni na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale vitu vilivyoko duniani. Kwa hiyo nakushauri kijana wangu, kabla haujapata mtu sahihi kwenye maisha yako, tafuta kuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha kwanza kitakachokusaidia. The presence of God. Ngoja niwaambie kitu. Watu ni kile wanachoamini kuhusiana na Mungu. Watu ni kile wanachoamini kuhusiana na watu. Na kile mtu anachoamini kuhusiana na Mungu ndicho kinachomuaffect aamini kuhusiana na watu. Namna mtu atakavyo wa treat watu au namna mtu atakavyo ya treat mazingira inatokana na namna ambavyo anaamini kutokana na Mungu, kwamba je, Mungu yupo au hayupo Mungu. Na ndio maana hata kwako binti, kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, angalia kwanza ni wa wapi, usikurupuke. Sio upendo ule eti mmekutana mmependana ndio unaoendesha mahusiano. Mahusiano yanaanzia mbali, msingi wa kiimani. Kwa sababu uwe na uhakika ya kwamba kama ametokea kwa aina fulani ya Mungu ambaye anamwamini yeye, hata namna atakavyoishi na wewe ataishi kutokana na hekima za yule Mungu anayemwamini. Mungu wake labda anamruhusu kuoa wanawake zaidi ya mmoja, uwe na uhakika ya kwamba ataoa wengine wengi. Uwe na uhakika huo na uwe tayari. Kama Mungu wake anaruhusu, kabila lao anaruhusu kupiga wanawake, uwe na uhakika kwamba siku kikosea ndani ujiandae kula nini? Makofi. Ndio maana unahitaji kuwa makini. Kitu cha kwanza Mungu alichompa Adam, alimpa uwepo. Alivyompa uwepo Adam, akampa na eneo la communion, eneo la mazingira, maisha ya ushirika yeye kati yake yeye na Mungu. Na Adam alivyopoteza hiki kitu, Adamu ndo alichokipoteza pale Eden alipokula lile tunda. Adamu alipofukuzwa na Mungu alipoteza presence ya Mungu kwenye moyo wake, kwenye maisha yake. Unapoona maovu mengi duniani ni matokeo ya presence ya Mungu kuondoka kwenye mioyo ya watu. Presence ya Mungu inapoondoka kwenye mioyo ya watu, watu wanaanzaga kuwa kama wanyama. Mwanaume yeyote ambaye amekosa uwepo wa Mungu, amekosa utiisho wa kiungu kwenye maisha yake, hana utofauti na mnyama. Huwa hana utu kwa asili, mwanaume aliyekosa hofu ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo binti, shtuka. Wewe hauhitaji mtu, unahitaji maisha ya amani, uzima na utulivu. Na mtu ambaye anaweza kutoa maisha hayo ya uzima, amani na utulivu, cha kwanza lazima yeye kwanza awe na amani, uzima na utulivu ambayo anaipata kwa aina ya huyo Mungu anayemwamini. Kwa cha kwanza Mungu alimweka Adam Eden. Jambo la pili, Mungu alimfanya nini? Naomba niende, naruka. Naruka. Ngoja niende. Akasema hivi 15, akasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Manake jambo la kwanza alimpa uwepo, fellowship, alimpa presence. Jambo la pili alimpa kazi ya kulima bustani na kuitunza. Manake alimpa kusudi. Kusudi la kwanza ambalo Mungu alikuwa amepanga kumuumba mwanadamu ni mwanadamu aje kutawala vitu na kuvitiisha. Kwa Mungu alichokifanya alimpa kusudi. Kwa jambo la pili ambalo mwanaume unatakiwa kuzingatia, especially wewe uliyeokoka, kabla hajaja huyo msaidizi, cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni uwepo wa Mungu, fellowship. Fellowship na Mungu. Cha pili unachotakiwa kuzingatia ni kusudi la Mungu liumbike. Watu wote tuliookoka tuna kusudi moja. Kusudi letu ni kudhihirisha hekima ya Kristo na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi duniani. Lakini hilo kusudi linatimizwa kwa vipawa mbalimbali, kwa karama mbalimbali. Ndio maana wakuta wengine ni wainjilisti, wengine ni wahubiri, wote wana lengo moja la kumpresent Kristo. Wengine unakuta ni waimbaji, wengine ni wafanyabiashara, ila lengo letu ni kumpresent Kristo. Sasa nikuulize wewe kijana ambaye kusudi la Mungu halijaumbika ndani yako, ambaye kazi ya Mungu haijaumbika ndani yako, hauna moyo wa Mungu, je, ukimleta huyo mwanamke anakuja kutumikia nini? Ni swali la kizushi, ni swali dogo tu, inabidi ujijibu. Je, anakuja kutumikia nini? Kwa sababu hawa watu wametoka kwa asili ni wasaidizi. Je, akija anakuja kusaidia nini? Ni nini ambacho kimekuwa rooted ambacho kinakuja kusaidia? Mahusiano yoyote au mapatano yoyote yanaongozwa na kitu kinaitwa focus. Na hakuna focus kama hakuna kusudi. Lazima kuwe na lengo fulani ambalo watu wanataka kuliachieve kwenye maisha. Lile lengo ndo linalowafanya hao watu wakutane pamoja. Na ndio maana Biblia inasema muwe na nia moja. Nia moja. Mkisha kuwa na nia moja ndo mwanze kuhurumiana, mwanze kupendana, mwanze kuzidisha nini. Kama hamna kusudi mtakuwa mnaendaenda tu. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa jambo la pili Mungu alilompa Adam, alimpa kazi au kusudi. Jambo la tatu, najua alimpa nini? Akasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Alimpa sheria. Alimpa sheria. Maana yake nini? Mungu alichokuwa anaongea na Adam alisema hivi, oh Adam, vipi umefurahia life? Nimekupa kazi hapo, nimekupa uwepo wangu. Adam anasema, mzee, nimefurahia. Mungu anamwambia sasa, kwa kuwa umefurahia hivyo vitu vyote, na kuagiza kula matunda yote ya mti wa bustani, lakini matunda haya hapa usile, kwa sababu ukila utakufa. Maanake kufa utapoteza ule uzima ambao unaupata kwenye hivi, utapoteza ile maana ya wewe kuwepo kwako duniani. Alimpa sheria, alimpa discipline, alimpa character. Maanake character ya Adam ilikuwa inakuwa maintained kwa kuitii sheria moja ya Kristo. Hicho ndo kitu. Nikuulize swali wewe mwanaume, unataka kujenga nyumba yako katika msingi upi? Unataka nyumba yako iweje iweje? Uwe na utaratibu gani kwenye nyumba yako? Je, unataka nyumba yako watoto wako wasio wanamjua Mungu wako, wasijue kwamba kuna muda wa ibada, kwa sababu wewe ni mvivu kwenye ibada ujue. Wasijue kwamba wewe kuna ibada, wasijue kwamba unafanya nini. Ndio maana Mungu alimpa hizi sheria, na hizi sheria ndizo alizokuwa nazo. Anatupa sheria ili zile sheria zilinde kile ambacho tumekipata. Ngoja nikwambie, sheria haiwezi kukuokoa, Ila sheria inaweza kulinda kile kilichookolewa. It need discipline. Hakuna discipline kama hakuna utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu ili kuwe na discipline. Ndio maana sasa Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba ili uweze kumaintain vyote unahitaji tunda la kiasi, kwamba ishi vyote lakini hivi vitu usile. Kwa hiyo nitahesabu utii wako wewe katika hivi vitu vyote nilivyofanya nini, nilivyokupatia. Kwa mambo makubwa matatu hayo. Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la pili, kazi, ambapo nimezungumzia kazi kama kusudi la Mungu limeumbika kwenye maisha yako kupitia vipawa mbalimbali, kupitia biashara. Unapofanya biashara ujue kabisa kwamba wewe ni mali ya Kristo. Jambo la tatu, sheria ya Bwana ikae moyoni mwako, ambaye ni sheria ya Roho wa uzima uliompokea Kristo. Nidhamu za kiroho zikae, zile ndo zinazobeba vitu vingine vyote hivi. Na ndio maana Adamu alipovipoteza hivyo vitu vyote, chochote alichoanza kukifanya kilimgeukia. Baada ya hapo sasa, wewe automatically utaanza kuwa na macho ya kujua Eva sahihi kwenye maisha yako ni upi. Ukiwa na hivyo vitu vitatu, utaanza kujua Eva sahihi ni yupi, kwa sababu Mungu hakupi. Mungu anachokifanya anamleta, wewe ndio unayechagua. Biblia anasema Mungu akamchukua mwanamke akampeleka mbele, Adam ndo akaanza kutabiri sasa, huyu ndo nyama katika nyama. Ndo ile anavyofanya siku zote, anampresent. Kama uko rooted katika hivi vitu vitatu hivi, ni kazi kugundua Eva sahihi kwenye maisha yako, ni kazi sana. Ndio ile sasa mtu ana struggle kujua ni nani ambaye amekuwa accompanied kwenye maisha yako. Kwa hiyo kabla hujaingia kumtaka Eva, angalia, je, ushirika wako na Mungu cha kwanza ukoje? Kusudi la Bwana limeumbika kwenye moyo wako? Unasimama kwenye nafasi yako kwenye utumishi wako na Mungu, na unasimama kwenye nafasi yako kwenye kazi zako wewe. Jambo la pili. La tatu, nidhamu za kiroho umeumbaje kwenye maisha yako? Baada ya hapo Mungu sasa ndo anakuletea Eva, na wewe utakuwa ni rahisi kuwadisani wakina Eva ambao Mungu anakuletea. Mungu akubariki, naamini umepata kitu.